Karibu Heroes Success Story. Naitwa Johaness John, kocha wa maisha ya mafanikio. Leo tunaenda kuangalia kwamba ishara watu fulani au mtu fulani anakupenda kwa dhati. Nataka nikwambie kwamba maisha yako hapa duniani, usipokuwa ukipendwa na watu, usipokuwa ukionyeshwa thamani na watu, inawezekana ifikia hatua uhisi kama una pungufu wa kitu fulani, unamisi kitu fulani na unakosa kufanikisha kitu fulani. Uhusiano mzuri na watu una maana utakutengeneza wewe na kufungulia milango ya kupata kitu, kusaidiwa kitu, lakini kuweza kupata jambo na kusaidika kwenye jambo fulani. Sasa leo nataka nikufundishe namna ya kuweza kujua kwamba mtu fulani anakupenda, hivyo yuko tayari kujitoa kwa ajili yako. Kitu cha kwanza kabisa unashangaa ni mtu ambaye ana furaha hata kama kitu mnachokifanya hakileti furaha. Inawezekana mpo mnafanya kazi ambayo labda ni nzito, ni ngumu na muda mwingine inachosha, lakini ukiwa na mtu ambaye anakupenda, yani ataleta furaha kwa namna yoyote kwamba maisha yako uyaone ya furaha. Kuna mwandishi mmoja anaitwa Dr. Flores aliwahi kusema kwamba if they are happy to see you, no matter what the two of you are doing, it may be love. Kwamba haijalishi unafanya kitu gani, ukiwa na mtu ambaye anakupenda basi kuna furaha itaanza kuonekana. Ndio maana unaweza uwe ni upendo wa mpenzi au upendo wa watu wa karibu. Kwa mtu yeyote anayekupenda, ina maana ataonesha furaha, ataonesha amani, ataonesha kujali, kukuthamini, na kila mahali utaona pana shine. Lakini ishara ya pili ya mtu anayekupenda, siku zote atakuangalia usoni, siku zote hataki achengeshe macho, na hata kama ukimwangalia inawezekana aangalie chini au kwa kuibia, lakini unakuwa unaona ni mtu ambaye kila wakati anahitaji kuangalia. Haijalishi ni mpenzi au ni mtu yeyote ambaye ni ndugu, jamaa, marafiki au mtu yeyote. Kwa yeyote unayeona kwamba anakuwa anakuangalia usoni, anatamani asikwepeshe macho kwako, ina maana ni mtu ambaye anaona uzuri ndani yako. Kwa sababu huwa kuna msemo unasema kwamba uzuri siku zote huwa uko ndani. Ndio maana hapa Dr. Flores aliwahi kusema hivi kwamba this is why it's so important to interact with the love interest in the person versus through digital connection, kwamba lazima iwepo ile connection ya digital kupitia macho. Lakini cha tatu, wana prevent they pay more attention to you. Ni mtu ambaye atakusikiliza kwa makini sana. Kama unaongea na mtu ambaye anakupenda, anakujali, anakuthamini, atakusikiliza, atakuazima masikio. Na hapo ndo utaweza kugundua kwamba mtu fulani kweli anakupenda, mtu fulani hakupendi. Lakini cha nne ni mtu ambaye ataonesha ile hali ya kuguswa kama unapitia kipindi kizuri au kipindi kibaya. Kama ni kipindi kizuri, atakuwa ni mtu wa kusapoti kuona kweli unachopitia ni kitu kizuri na anakuunga mkono. Lakini kama unapitia kipindi kigumu, yuko tayari kukushauri, yuko tayari kutia moyo, yuko tayari kukufanya uzidi kutambua thamani yako na uishi maisha ya furaha. Lakini tano, anakumbuka hata kitu kidogo. Ushawahi kuona una mtu, una mpenzi au una rafiki kwamba yeye hajawahi kusahau kitu hata kidogo? Inawezekana ulimfanyia ni miaka 2 iliyopita, miaka 3, miaka 10, lakini hajawahi kusahau hicho kitu ulichomfanyia. Mtu wa hivyo ni mtu ambaye anakuwa na upendo ule wa dhati kwenye maisha yako. Lakini kitu cha sita ni mtu ambaye yuko tayari kukutambulisha kwa ndugu, jamaa, marafiki. Hana wasiwasi na wewe, hahisi kama atapoteza kitu cha thamani kwa sababu anaona thamani ndani yako. Lakini ukiona mtu ambaye anakukwepa, hataki kutambulisha, hataki wenzako wakujue, hataki marafiki wakujue, hataki ndugu wakujue, iwe ni kwenye mahusiano ya kimapenzi, iwe ni mahusiano ya kazi, basi jua huyo mtu sio sahihi na wenda hatambui thamani yako. Lakini kitu cha saba na cha mwisho, kwa mtu anayekupenda siku zote anahitaji mjadili kuhusu hatima ya maisha ya baadaye. Yuko tayari kukushirikisha ndoto zake, yuko tayari kukuomba ushauri juu ya kitu cha mbeleni, mipango ya mbeleni, malengo ya mbeleni. Yuko tayari kukuhusisha kwenye kila sehemu ya maisha yake.
Ndio maana Dr. Florence aliwahi kusema hivi kwamba siku zote huwa inaanza kwa kuongea na mtu fulani kitu cha mbeleni, na hapo ndipo upendo unapoanza kuzalishwa, na hapo ndo unajikuta wewe mwenyewe umempenda mtu fulani. Kwa hiyo maisha yako siku zote angalia vitu, ishara hii saba ya kuweza kugundua mapema adui yupi rafiki, kwa sababu usipoweza kugundua mapema kwenye process ya maisha yako hapa duniani, unaweza ushangae unakuja kuangukia kwenye mikono sio salama, na mwisho wa mwisho unakuta unakuja kuangamia. Ningependa ucheze michezo ambayo haitakuletea mashaka ili ufanikiwe kirahisi sana hapa duniani. Naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana sana kuliko kawaida. See you on the next generation. Asante sana.